Oya niaje niaje, welcome back to PERMIAN TV. Like, subscribe, comment and share. Na leo topic ni toxiclyrikali. Ya Toxic alitoka kwa trip yake ya UK, na by that akiwa UK alifanya some moves, alifanya shows. I made a video about it actually. Alifanya shows UK, akashoot music video ya ile collab yake na NSG yenye inaitwa Rapper, na pia alifanya freestyle huko majuu na DJ fulani. Hebu tusikize hii freestyle.
Heri madawa zinibebe ufala kuliko binadamu. Ujana ni moshi na kazi ya maji kitam kitam kif na kipusa kifaa kilap kigan kinena venye nafaa chonga sharp hizi mirista bila bila mtakatifu machuro utanipata na nan hopefully nadai kuwashika katati ina hadi majini wanaingizia hiyo jina. Niko kwa rodi daily ndo nishika mlami sukuma mali to get more money. Mi si greedy lakini najijali. Mi ni wa trench kani.
Yeah, ni mbaya. Then after that Toxic amerudi back to Kenya, na after kulandi amekuwa welcomed kwa hood na Mbogi. Yeah, hebu tucheki hii vida ya Mbogi pia.
Doba ati Gurgeng Gurgeng Gurgeng.
Yeah, Toxic amerudi akiwa pake. Unaona vile Mbogi iko idhaa. Yeah, ni kama alipiga shows kwa ma states kadhaa. Niliona akiperform Northampton, sijui aliperform wapi kwingine. Yeah, na by that nilikuwa najua Toxic ni Gen Z, but sikujua ati ako 21 years old. Yaani mi ni mzee kushinda Toxic bana. Respect your elders bana. Yeah, hebu tucheki hii clip fulani alikuwa na drive akasema that ako 21 years.
So nikupatie gari hutaki kuendesha? Kwa nini? Vitene.
Patieni V8 kwanza. Nizoe zoe.
Well, at least uanze na at least u climb the hierarchy.
Eh, pole pole tu.
Si ndio?
Eh, few months driving, six hivi.
Okay. Okay.
Sasa sijamaliza hata one year na kudrive.
Hujamaliza one year ku drive na umepata license juzi.
Magari.
Kwani Toxic uko na miaka ngapi bro?
21.
Wacha ujinga.
Ai.
Wacha bro.
Eh.
21. Unajua, hebu guess how old am I?
34.
At 34 tatoa dread zako. Me I'm 28.
28.
Yeah. Me I'm young in bana. Mi ni Gen Z kama wewe.
Ndio maana unapenda hii mambo.
Ah bro, hii ndio mambo yote bro. Magari kwanza.
Yeah, na kuna hii story ingine niliforwardiwa na Music Mojo Jojo. Yeah, apparently Country Hype, producer wa Backbencher na maproject zingine bigi, anakuanga producer wa Jamaica. Ameshikwa US juu ya kusmuggle guns to Jamaica. Yani kama alikuwa anafanya biz ya magun. Yeah, amekuwa sentenced 5 years na 10 months kwa jail. Yeah, career ya music yake ni kama imestop. Enyewe vile Nyashinski alisema, hii gangster shit huishia mochari ama kwa jela. 'Cause manze saa career yake ni kaa imestop. 'Cause US manze kusmuggle guns ni risky manze. Yeah, otherwise ni hayo tu kwa sasa manze. Like, subscribe, comment and share. Tupatane kwa the next video. We out.